Mtakumbuka huko usemi unaosema tunajifunza kutokana na makosa. Wangapi wamewahi kuisikia kauli hiyo kwamba jifunze kutokana na makosa, au utajifunza kutokana na makosa, au mtu anasema endelea tu hivyo hivyo utajifunza kutokana na makosa? Nataka uelewe hivi, wakati wowote unapojifunza kutokana na makosa yako, uelewe uko wakati wa kupoteza muda kwa ajili ya kujifunza kutokana na makosa yako. Ni vizuri sana kauli hii uitumie ukijifunza kutokana na makosa ya wengine. Kwa ajili hiyo haitakugharimu. Mtu yoyote anayejifunza kutoka kwenye makosa ya wengine hatapoteza muda kutokana na kujifunza kwenye makosa ya wengine. Lakini unapojifunza kutokana na makosa yako, uelewe ya kwamba iko time ya kurudi kuanza tena jambo ambalo ulikwisha kulianza ukatoka nalo kule mpaka hapa, lakini kwa sababu umekosea na inabidi ujifunze kutokana na makosa yako, itakulazimu kurejea pale ili ufidie hii time uliyojifunza. Kwa lugha rahisi, kama Sauli na Goliati wangeyafanyia kazi haya machache ninayotaka kushare na wewe hapa, pengine isingekuwa Daudi kumpiga Goliati, pengine ingekuwa ni Sauli alimpiga Goliati au Goliati alimpiga Daudi. Goliath hadi hapa ambapo Sauli anazungumza na Daudi ishakuwa changamoto ya taifa. Wamemshindwa wanajeshi, amemshindwa yeye Sauli, nao anatokea Daudi anataka kwenda kumpiga Goliati, mfalme au kiongozi tuliyetarajia atakuencourage, anakuunderestimate, anasema huwezi wewe kwenda kupigana na Mfilisti huyu. Why? Kwa sababu wewe eti ni kijana mdogo, so huwezi kwenda kupigana na huyu. Kwa nini hawezi kwenda kupigana naye? Kwa sababu Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hiki ndicho alichokuwa anakijua Sauli. Kumbe Sauli angeweza kumpiga Goliati kama angeamua kwenda bila mentality ya kuamini kwamba Goliati ni mtu wa vita tangu ujana. So historia za watu zimepelekea watu wengine kushindwa kufikia kwenye malengo waliojiwekea kwa kuhofia historia za watu.